Umekuja kuomboleza na dada yetu. Wenye kuogopa wacha waogope. Sisi hatutakukataa. Ulikuwa Deputy President of the Republic of Kenya, vile ulikuwa former governor, vile Tito alikuwa former governor, tutaendelea kukupenda sababu ulifanyia nchi kazi. Lakini kwa sababu ya siasa mbaya ulitolewa vile sisi tulitolewa. We feel you, former Deputy President. Liwe liwalo, mwenye kuja kutaka kuniwekelea makosa awekelee. Sisi Mheshimiwa Deputy President, we are fan of cases. Tumekaa jela sana tukahitimu. Na wacha nikufundishe sheria kidogo, kwa sababu unaambiwa hata ukishakuwa impeached hautavai. Hiyo ni uongo. Waititu hata utakuwa kwa ballot. Katiba ya Kenya, Article 193 sub article 3. Utaniruhusu further kwa ufupi nipatie Mheshimiwa Riggy G moral. 193 inasema any public officer ama state officer ukishakuwa convicted of any offense or any decision kama ile yako ya National Assembly na Senate, hiyo ni sub article 2, kwa uwezi shikilia ofisi. But ukienda chini 193 sub article 3 inasema you shall be on the ballot because you have to exhaust all avenues of appeals or review. Kesi yako iko High Court of Kenya, bado inaendelea kusikizwa. Wakikutupa nje bado utaenda appeal, Court of Appeal. Hiyo ni miaka ingine 3. Wakikutupa nje bado utaenda Supreme Court. Hiyo ni miaka ingine 5. 2027 itakupata hapo. Kwa hivyo utakuwa kwa ballot, usidanganywe na mtu yoyote ule. Lakini usikimbie sana, enda tu pole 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 pole, ndio tuone Mungu kama atafanya haki. Ya mwisho,